Baraza la Madiwani la Halmashauri ya Jiji la Tanga limefanya mkutano wake wa mwisho wa robo ya kwanza ya mwaka 24/25 ambapo Mstahiki Meya wa jiji hilo Abdulrahman Shiloow amemtaka mkurugenzi kuweka nguvu katika ukusanyaji wa mapato, lengo ikiwa ni kufikia malengo waliojiwekea katika mwaka huu wa fedha. Aidha, katika baraza hilo Mheshimiwa Shiloow amekabidhi kompyuta mpakato 30 kwa maafisa maendeleo ya jamii wa kata, lengo ikiwa ni kuwezesha utendaji kazi katika majukumu yao.
Katika mwaka huu wa fedha, waheshimiwa madiwani, katika mapato ya ndani tulipanga kukusanya shilingi bilioni 21 milioni 60 na laki 2 na 70 elfu, ambapo katika robo hii ya kwanza makusanyo ni kama ifuatavyo: milioni 431 laki 464 627 na senti 82, sawa na asilimia 10.3 yalikuwa ni mapato lindwa yamekusanywa. Shilingi bilioni 3 milioni 995 862 712 shilingi na senti 26, sawa na asilimia 23.68 mapato yasiyolindwa yamekusanywa. Katika mapato hayo lindwa na mapato yasiyolindwa tumeweza kupeleka shilingi bilioni 2 milioni 797 laki 1 na 3 898 na senti 58, sawa na asilimia 23 fedha za miradi ya maendeleo asilimia 10, ndani yake ikiwemo fedha za mikopo. Naomba kwa niaba ya baraza nimuombe mkurugenzi na management yake waongeze kasi ya makusanyo ya mapato ya halmashauri ya jiji la Tanga, kwa sababu robo hii ya kwanza hatukufikia asilimia tuliyokubaliana, ingawa kuna sababu za msingi ambazo tumefahamishwa.
Katika mkutano huo, naye mkuu wa wilaya Tanga Japhari Kubecha amewahakikishia wanasiasa kufanya kampeni kwa uhuru katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika tarehe 27 ya mwezi wa 11 2024.
Haya. Lakini pia niombe na nitoe rai kwa vyama vya siasa, nimeona Meja Mkoba na naamini vyama vingine vipo, kufanya kampeni za kistaarabu. Kampeni za kistaarabu na kutunza amani na utulivu tulionao. Sije ikawa kwa sababu tumefungua uchaguzi basi iwe ndio mwanzo wa kuharibu amani na utulivu tulionao na kuvuruga maendeleo ambayo tumeyapata. Sisi kama serikali kwa kweli kwenye hili tunaomba vyama vya siasa vitusaidie sana kufanya kampeni safi, sio kutukanana, kuvunjiana utu na heshima. Kwa hiyo hili nimeona niseme kwa sababu baraza hili la madiwani linapanga mipango na nini, lakini kikao muhimu sana kinachotukutanisha viongozi wa kisiasa. Kwa hiyo na nyinyi huko mtakuwa ni sehemu ya kushiriki katika zoezi hili kwa upande wa vyama vyenu, na nimeona kiongozi wetu wa chama tawala yuko hapa, kwa niombe message ifike katika eneo hili.
Katika zoezi la ugawaji wa kompyuta mpakato, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Jumaa Hamsini amewataka wanufaika wa vifaa hivyo kufanya kazi kwa bidii bila ya kuwa na visingizio katika utekelezaji wa shughuli zao za kila siku.
Changamoto ya kwanza ambayo kwangu iliniwia ngumu kuuliza katika ngazi ya kata, hatuna vitendea kazi, hatuna usafiri, hatuna kompyuta na kadhalika. Nikasema hapana, hebu tuanze kwanza na kidogo. Kwa hiyo tumetoa laptop 27 kwenye kata zetu zote. Laptop hizi ni mahususi, tumeweka mfumo wa utoaji mikopo na katibu katika ngazi hile ni afisa maendeleo ya jamii na mwenyekiti wake ni mtendaji wa kata. Kwa hiyo laptop tunazozitoa ni kwa ajili ya kata, si kwa ajili ya mtu binafsi. Custodian ni afisa maendeleo ya jamii kama katibu na mwenyekiti wake, wao ndo watapanga utaratibu wao, nani ashike, nani afanye nini. Kwa hiyo hatutarajii watu tena kutumia makaratasi. Maombi yako kila kitu yatakuwa skandi kwenye mfumo na kila mtu anaujua mfumo. Kama hata ujua atakwenda mafunzo na watu wa utumishi wapo hapo.
Salma Hassan, Tanga TV Online.